Wagara ndugu yangu Mwandagasia.
Mwakilembe ndugu yangu, upo
Nipo bwana, ila niko Ghana mimi.
uko nchini Ghana kwa kina Nana Akufo-Addo?
Eh,
Ghana taifa la kwanza kupata uhuru barani Afrika.
eh.
Ghana taifa la kwanza kupata uhuru barani Afrika, taifa la kwanza pia Ghana kujitolea kimasomaso kuyasaidia mataifa mengine yapate uhuru barani Afrika.
Mhm.
Ghana taifa la kwanza kutoa rais wa kwanza barani Afrika. Ghana taifa la kwanza pia vile vile kutoa mwenyekiti wa kwanza wa Pan Africanism barani Afrika. Ghana taifa la kwanza kabisa pia kupiga hatua ama kuendelea kujenga vyuo vya mwanzo kabisa kama Njala Ghana huko, taifa la kwanza.
Mm.
Ghana ndo taifa la kwanza pia kujitolea kuwasaidia Waafrika wengine ili na wao wenyewe pia wajitambue wapate uhuru wao.
Aha.
Ghana ilipata uhuru mwaka 1957 katika na 57 katika historia.
Okay. Mm.
Taifa la pili kuwa ni Guinea, Ghana Guinea mwaka 1958.
Mm.
Kina Mohamed miaka hiyo Sekou Toure ndo alikuwa ndo viongozi na ndugu yake Osagyefo Kwame Nkrumah. Na Ghana ni taifa la mapinduzi ya kwanza kabisa ya kumuondoa kiongozi madarakani yalifanyika, nadhani ilikuwa ni nchi gani ile, ilikuwa ni Togo 960.
Eh.
Lakini Ghana ni moja ya mataifa ya mwanzoni mwanzoni kabisa kufanyia mapinduzi ya kijeshi na kumuondoa rais kwa madarakani nchini Ghana.
Mhm.
Ni nchi ambayo imesifika kwa mengi, Mwakilembe, imesaidia wengi sana, iliaminika sana miaka hiyo, lakini Ghana imekuja kupata utulivu mwaka 1994.
Mm.
Lakini mwaka kabla hapo Ghana ilikuwa haieleweki.
Eh.
Ilikuwa kwa sababu pia wauni walikuwa wameshaingia, wauni washaingia hapo Ghana. Sasa Mwakilembe, Ghana zamani iliitwa Gold Coast.
Mhm.
Gold Coast, Wareno wa mwanzo kabisa waliweka kambi kubwa sana hapo Ghana.
Ndio.
Kambi kubwa sana waliweka hapo Ghana kwa sababu Ghana ilikuwa ni nchi moja ambayo pia inazalisha dhahabu pia, mbali na kwamba Ghana ni nchi ambayo pia ina utajiri mkubwa wa mafuta barani Afrika. Umetaja Ghana, nimekumbuka mengi wewe sana Mwakilembe.
Eh.
Nimemkumbuka Osagyefo mwenyewe Kwame Nkrumah, nimemkumbuka huyu bwana Mwakilembe, na wengine wengi nimewakumbuka hapo Ghana miaka hiyo.
Yeah.
Nimekumbuka mwaka 1957 kipindi Ghana napata uhuru, Constantino Matibili Mugabe alikuwepo pale Ghana, alikuwa ni mwalimu anafundisha.
Eh.
Hata mke wa kwanza wa Robert Gabriel Mugabe na Sarah Francisca Foni asili yake ni Ghana.
Eh.
Kwa Robert Mugabe alioa Ghana, na aliyemshauri Mugabe aende akapigania uhuru Zimbabwe alikuwa ni mke wake Sarah Francisca Foni miaka hiyo. Mwakilembe, umeniambia Ghana, nimekumbuka mambo mengi sana ndugu yako. Roho inaniuma lakini nitafanyaje sasa? Nimekumbuka mengi sana huko Ghana Mwakilembe.
Sawa sawa.
Na mkutano wa kwanza Mwakilembe kujadili kuhusu Afrika tuungane tuwe kitu kimoja. Mkutano wa kwanza ulifanyika Ghana mwaka 1958, lengo kubwa kuunda USA.
Mhm.
Kuunda USA, United States of Africa.
Mm.
Ilikuwa ni Kwame Nkrumah miaka hiyo. Mwakilembe, Ghana nimekumbuka mengi.
Mm.
Mpaka ndugu yako hapa roho imeniuma, lakini ndio hivyo, kwa uchache huo hiyo ni Ghana Mwakilembe. Sasa
Eh.
ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nakuambia hivi, hawa ndugu zako wanaokaa mikutano kaa wachawi hawa. Hawa ndugu zako walikubaliana waende wakakae Ghana kule kwa ajili hawa ECOWAS kwa ajili ya kumvamia ndugu yao, lakini huo mkutano au hicho kikao kimekuwa cancelled na rais wa Ghana. Unanipata vizuri? Yes, rais wa Ghana, lakini pia na yule mfalme bado anaongozwa kifalme hawa, eh?
Rais wa Ghana nani sasa?
Nana Akufo-Addo.
Nana Akufo-Addo. Mwakilembe, kipindi Kwame Osagyefo Nkrumah yuko madarakani, Ndo ameingia madarakani, amekaa kama miaka 4, 5, 6 hivi.
Eh,
Nana Akufo-Addo alikuwa na miaka 6 kipindi hicho, mdogo kabisa, sababu baba yake Nana mzee Akufo-Addo mwenyewe alikuwa ni rafiki mkubwa na ni mmoja apigania uhuru wa taifa la Ghana mwanzoni kabisa.
Ndio.
Sasa kipindi Kwame Nkrumah yuko vizuri, Nana Akufo-Addo alipata nafasi ya kukaa vizuri na Kwame Nkrumah, lakini sasa hivi nashangaa, ila Akufo-Addo ni yuko vizuri, ila ni kibaraka pia vile vile. Tuendelee kidogo Mwakilema.
Haya, ngoja nikusomee hapa nini moja
Ndio.
ya nini ya huo mkutano sasa. Nitasoma kwa lugha yao hiyo hiyo. Anasema the emergency ECOWAS summit to discuss military action against Niger, which was scheduled to take place today August, ambayo ilikuwa ni jana, in Accra has been cancelled. Na akaendelea akasema it was cancelled by Ghanaian President Nana Akufo-Addo as a result of Ashanti Kingdom King Otumfuo Osei Tutu second objection and rejection. Na akasema hivi, it will not be in Ghana that we decide to go to war against the Hausa who are our cousins. Yani kwa maana kuwa haitatokea Ghana kuwa nyinyi mtakuja mkae hapa kikao cha kwenda kuwavamia hiyo nini hiyo Niger wakati hawa sisi ni wajomba zetu hawa. Sasa sijui ili unawezaje kulizungumzia bwana?
Mwakilembe, ili sakata la kuvamia Niger kijeshi, nadhani ili sakata litaondoka na vichwa vya watu wengi sana,
Sawa.
hata wasipovamia, hata wasipovamia, lakini kitendo tu cha kuweka nia na malengo ya kuvamia,
Ndio.
kuna viongozi wataondoka pale, kuna watu pale watapigwa risasi, kuna watu pale watavuliwa nyadhifa zao kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo yanafanyika. Ukiachia mbali kauli ambayo amezungumza huyo mfalme kwamba Ghana haijawahi kuwa nchi
Ndio.
katika historia, namuunga mkono, mimi nafahamu Ghana imekuwa ni nchi ya ukombozi wa Afrika, kuwakomboa wengine.
Yes.
Ghana ilikuwa ni kimbilio la viongozi wengi Afrika, kimbilio. Robert Mugabe amefika Ghana, Hastings Kamuzu Banda amefika we Ghana, Julius Kambarage Nyerere amefika Ghana, wakina nani si Samuel Chipwepo, viongozi wote wale, viongozi wote Afrika, Jomo Kenyatta, kimbilio lao kubwa ilikuwa ni Ghana, kwenda kuchukua madini, how to decolonize ourselves. Namuunga mkono huyo mfalme huyo mfalme wa Ghana, kwa sababu Ghana haijawahi kuwa sehemu ya kupanga upumbavu, kupanga uhuni, kupanga utapeli kwa ajili ya kuvamia watu wengine.
Ndio.
Ghana haijawahi kuwa hivyo, haijawahi kuwa hivyo Ghana hata siku moja. Ni nchi ambayo imekomboa watu.
Ndio.
Mimi ni mwalimu wa Kilema, nimefundisha muda mrefu, nimesoma historia vizuri sana, nimesoma historia nikaielewa.
Ndio.
Kuna moja ya swali huwa wanaulizwa wanafunzi wetu, why Ghana was considered why Ghana is considered as the role model towards African nationalism?
Yeah.
Why Ghana? Kwani Ghana, why Ghana is considered as the role model towards African nationalism? Viongozi wote walikuwa wanapigania uhuru wa Afrika walikwenda Ghana kukaa kikao, Ghana kuomba pesa, Ghana kupewa madini, matilio na nini, how to decolonize their country. Nimunga mkono. Sasa najiuliza ECOWAS Mwakilembe, kituo cha kwanza cha ECOWAS walikaa wapi?
Nigeria.
Walikaa Nigeria.
Yeah.
Kikao cha pili cha ECOWAS wamekaa wapi? Wamekaa Nigeria.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini kikao cha tatu wakakaa Ghana? Kwa nini maamuzi ya mwisho wakayafanyia Ghana? Kwa nini maamuzi ya mwisho hawajafanyia pale pale Nigeria? Wanafiki wakubwa wa Nigeria
Kweli.
ni wanafiki Mwakilembe, wanafiki sio kidogo. Sasa jiulize katika kila kawaida kwamba ni nini shida?
Ndio.
Waingize Ghana kwenye migogoro ambayo haipo, waingize Ghana kwenye kashfa ambazo hazipo. Mpaka sasa wameshaichafua tayari. Unafikiri Marekani atamchukuliaje Ghana? Blinken alikuwa na imani na Nigeria, Ufaransa kwa na imani na Nigeria. Kwa nini Nigeria yeye ahamie kule Ghana? Ghana sio nchi ambayo imekaa vikao kuvamia mataifa mengine.
Ndio.
Hapana, ni nchi ambayo ilikuwa inakaa vikao kusaidia mataifa mengine. Muunga mkono hiyo mfalme wa anaitwa nani huyo mfalme? Anaitwa nani?
Huyu mfalme anaitwa Otumfuo Osei Tutu the second.
Otumfuo Osei Tutu. Asante Otumfuo Osei Tutu. Aishi zake milele.
Kweli.
Sasa yani wameona kwamba imekuwa ya moto, hebu sasa hebu tukaamulie kule Ghana. Upumbavu, rasilimali zinapotea, ndo mambo yale yale. Kiongozi anasafiri kwenda Marekani, ana watu 600 700 nyuma. Mislocation of the government resources. Mislocation of the government funds. How is it possible? Maandamano yamefanyika nchini Nigeria. Wanigeria wamesema kwamba haiwezekani Ghana, haiwezekani. Maandamano yamefanyika nchini Niger na maeneo mengine kwamba sisi kama Waafrika hatutaki kuuana sisi kwa sisi. Hii inaingia akilini Mwakilembe. Ghana wamemshangaa sana, na ikafika hatua jeshi la Nigeria likaombwa limpindue Tinubu. Likaombwa limpindue Tinubu kwa sababu sio kawaida yetu sisi Mwakilembe. Mwafrika unapanga njama za kumuua Mwafrika mwenzako.
Ndio hapo sasa.
Kwa nini? Kwa maslahi ya Mfaransa. Kwa nini? Kwa maslahi ya Marekani. Kwa nini sasa? Kwa sababu umepewa milioni 200. Naendelea kusisitiza Mwakilembe, Mfaransa ameyakanyaga mwenyewe. Aingie mwenyewe tuone. Aingie mwenyewe pale. Mfaransa aende mwenyewe. Si wakafia pale. Yeye sana jeshi yule Mfaransa. Waingize pale. Si akafia pale mwenyewe.
Aenda
Tumekuwa Waafrika, tumekuwa tukitumika miaka mingi katika historia. Tunatumika on behalf of our colonial masters. Sio kizazi hiki. Sasa wewe unataka Waafrika na waingie Niger, wakati wewe umeweka maneno yako huko Ufaransa. Mfaransa aingie mwenyewe, anataka aingie mwenyewe pale. Aone mziki wake. Aone shughuli yake. Aende mwenyewe. Sasa viongozi kama kina Tinubu, kwanza umri umeenda yule mzee.
Kazi yake.
Nimemsikia hata akiwa anaongea kwa shida shida. Mwakilembe, mimi niwaalike watu wetu wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Wote tunawaalika ndani ya Baba wa Kivita basi na Historia ya Dunia. Nisema wakitaka kujiunga wapige namba 0787 14 52 65. 0787 14 52 65. Mwakilembe, mzee wako Tinubu alivyoambiwa tu kwamba atapinduliwa akasema hapana, basi kikao kifanyike.
Ghana.
Alifikiri kwamba labda huenda, alifikiri huenda kwamba kikao kingefanyika Nigeria cha mwisho wangemng'oa madarakani. Ikabidi ahamishie majeshi kikao, jamani, naomba kikao kikafanyike Ghana. Upuzi mtupu. Mfaransa aingie mwenyewe Mwakilembe, tuone shughuli yake. Tumemisi Mfaransa aingie mwenyewe, tuone shughuli yake pale. Hii ngoma ndio imeshaenda hivyo. Hataki nataka, akubali asikubali, lakini tayari hii ngoma ndio imeshaenda tayari. Wameshaamua wanaume. Wameshapanga kwamba tunaenda Urusi uko pale, wengine wako pale. Burkina Faso uko pale. Niger yuko pale mwenyewe. Mali yuko pale. Algeria yuko pale. Nenda wewe Faransa sasa tuone kama unajiweza. Nenda. Jenga kwa watu Mwakilembe, mimi niishie tu hapa.
Haya bwana, mimi nakushukuru.
Haya haya.
Haya.